Kama hapa hatukuangalia dini, dini zote tuko pamoja. Hatukuangalia ukabila, kabila zote tuko pamoja. Hatukuangalia wamama na wababa, sote tuko pamoja. Kwa hivyo inamaanisha umoja wetu ni muhimu sana kwa hii Kenya na hii dunia. Kwa hivyo Bungoma tuko na amani, na ndio maana umetuona tuko hapa kwa sababu ya amani, na tuko mstari wa mbele kama wamama. Mpaka nafurahi tumepokelewa na mama wetu kama county commissioner amepresent. Sasa mimi nimefurahi sana kwa sababu wamama tuko mbele. Kwa hivyo bila wamama hatuna mahali tunasonga.
Wow.
Mpaka unaambiwa ukielimisha mama umeelimisha jamii.
Wow.
Na sasa mama ndiye malezi, mama ndiye kila kitu. Kwa hivyo wamama tukishikana, amani itaendelea. Wamama ndio tuko kwa malezi kushinda mbaba, kwa sababu ndio tuko kwa nyumba.
Wow.
Tukisema peace kwa youth, hiyo peace inafanya kazi. Kwa wasichana inafanya kazi. Sasa mama ndiye kila kitu. Ndio maana nashukuru viongozi wetu kutuweka pia wamama mbele. Nina furaha kubwa, asanteni, na tunazidi kudumisha amani. Mimi mwenyewe nikiwa Muislamu najulikana kama Fatu Yusuf. Kwa hivyo dini ya Kiislamu kama Sheikh alivyosema, peace inamaanisha Islam. Islam wenyewe ni amani. Sasa kwa hivyo Waislamu wengi wanapenda amani, na kama hata Kenya yetu kama hakuna peace, ungekuwa watu wako ndani ukikosa amani. Kwa hivyo mimi ningeomba tu viongozi wetu tutoe corrupt, kwa sababu corruption ndio inaondosha peace. Bila justice peace pia haipatikani. Kwa hivyo tungependa justice ifanye kazi ndio tuzidi kutulia na amani. Tukiona corrupt watu wataanza kuzusha, ukiona fujo ingine unaanza kuzusha, unaua ile peace. Lakini kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Tukapate kupokelewa katika afisi yetu ya County Commissioner wa Bungoma County, na tuna furaha kubwa kabisa ya kwamba tumepata viongozi wetu wanaosimamia afisi yetu wamepata kutupokea ili tukapate kuendelea kuongea juu ya amani. Hatuwezi kunyamaza kwa mambo makubwa ambayo Mungu amepata kutufanyia. Mungu amepata kusaidia taifa la Kenya. Tulikuwa tunasambaza ujumbe kila pahali ya kwamba tuwe na amani kabla ya uchaguzi, tuwe na amani wakati wa uchaguzi, tuwe na amani baada ya uchaguzi. Na Mungu alituhurumia haya mambo yote kwa jumla ikapata kutimia. Tumekuwa na amani wakati wa wanasiasa walipokuwa na katika kampeni zao, tumekuwa na amani wakati wa uchaguzi, tumekuwa na amani wakati wa kutangaza walioshinda viketi ama nyanja mbalimbali. Tumekuwa na amani mpaka hata wakati walipokuwa wanaapisha Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais tarehe 13 Jumanne, na tumekuwa na amani mpaka wakati wa sasa. Hii ndio imesababisha sisi kama viongozi wa dini mbalimbali pamoja na washikadau wote, hasa serikali yetu kuu ya national government, tukapata kuunganika tena pamoja, na hapa ndiyo ilikuwa chanzo ya sisi wote kufanya na kutangaza hii mambo yote kwa jumla. Ndiposa siku ya leo tumekuja kusema ya kwamba tumekuwa hapa katika mikutano mingi tukitangaza mambo ya amani, na tumerudi hapa katika vitengo mbalimbali tukapata kupokelewa na afisi ya county commissioner wetu, tukapata kusema ya kwamba Kenya, kitendo ambacho imepata kulitenda mataifa yote kwa jumla, imekuwa ishara ya heshima kubwa sana. Na kwa hivyo County Commissioner, sisi tumekuja kama viongozi wa dini na washikadau mbalimbali professionals, tukapate kukuja na kuadhimisha hii siku ya amani katika ulimwengu yote kwa jumla. Mataifa yote inasherehekea siku ya leo ya kwamba amani imesaidia mataifa mbalimbali. Uwiano, sisi tunasimamia uwiano, that is cohesion and integration. Imesaidia mataifa, imesaidia jamii, imesaidia watu wa nyanja mbalimbali, Na tuna furaha siku ya leo kutangaza ya kwamba amani hii ambayo imepata kutusaidia, wafanyabiashara wameendelea na kazi zao, watu wanaoabudu katika sehemu mbalimbali wameendelea na ibada zao, wafanyikazi wa serikali wameendelea na kazi zao na kadhalika na kadhalika. Na hii ndiyo imesababisha tukapate kukuja hapa kusema kwamba Mungu ametusaidia. Hatuwezi kuwa wajinga ya kwamba tuliomba amani na Mungu ametupa amani na tukapate kukosa amani. Na kwa hivyo kwa niaba ya Bungoma County Interfaith tungependa kutoa shukurani zetu tele pia kwa Interreligious Council of Kenya ambao umepata kutusaidia siku ya leo tukapate kuwa na hii siku ikapate kufaulu na kufanikiwa. Kwa heshima hii kubwa, niruhusu nikapate kukaribisha madam wetu ambaye anasimamia afisi hii ya County Commissioner, Deputy County Commissioner, akapate kutupokea kirasmi na tukapate kuendelea katika mkutano katika sehemu zingine. Madam, karibu sana.
Thank you so much. Thank you so much, HSC, Bishop Callistus Barasa na viongozi wa tabaka mbalimbali, najua mmekusanyika hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali. This is real a rallying call, and we really appreciate as the Office of the County Commissioner, Bungoma County, for the peace that we have enjoyed, the peace and stability. Our main mandate is security management. And in the course of managing security, our main concern was peace before, during, and after. And I just want to rally what he has said. Indeed, we have enjoyed a lot of peace. We have enjoyed a lot of security. And that is why people are able to go on with their businesses as usual. Had it been otherwise, by now people would not be able to do their day-to-day activities. So I really want to thank the Interfaith, all of you put together that concerted effort where we have seen people, regardless of their religion, regardless of their race, regardless of their tribes, regardless of everything, the rallying call in Bungoma County has been peace, peace, peace. And even we have been previously on the map as a hotspot, but we have now proved to the world and to Kenya itself that Bungoma is no longer a hotspot.
Amen.
How we would like to maintain it so that even the children who are born today and even those who are growing up, let them know that Bungoma is not a hotspot.
Amen. Amen. Amen.
Bungoma is for peace and Bungoma is for God.
Amen.
So we just ask you as the interfaith, as you continue with your faithfuls, and even in our own homes, and even in our roles as leaders in different categories, let us preach peace and peace and peace each and every time. So I just want to kick off this International Day of Peace, saying that peace everywhere. Peace in the office, peace in the homes, peace as we walk around in the streets, and peace. And with that peace, then we can go far as a country. We can go far as a county. So thank you so much for helping us, because it would not have been possible as the office that deals with security management without all of you. The security starts with me and you, and it is because of you that we have reached this far. So we just want to thank you, and we also ask that we continue working together as leaders of this county so that the narrative of Bungoma is changed once and for all. Let us guard this peace that we are enjoying very jealously. And that is why criminality was separated from elections, and that is why you are seeing the peace that we have seen. Because if a criminal is just a criminal, there is no excuse that, oh, ni wakati wa kura, or oh, this is the reason why we are doing this. So because it was separated, now people were able to understand and also to maintain the peace that is there. Thank you so much for what you are doing, and thank you for what you will continue doing. All the leaders of Bungoma County, we just say thank you, and we rally that let us always fight for this peace. That
Amani. Tena. Amani, amani.